Msasa Online Exclusive leo tuko na Shaffih Dauda, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa kimichezo, lakini leo tunataka tusimame kwenye engo ya entertainment. Kwanza uko vizuri kwenye entertainment?
Unasema?
Kwenye entertainment uko vizuri?
Siwezi kujua, ila ndio maana niko hapa. Hapa sio uwanja wa Mkapa. Nipo kwenye sehemu ambayo kuna fanyika tamasha la muziki
Binafsi huwa unasikilizaga mziki pia?
sana tu.
Mziki gani ambao Shaffih ndo anaupenda sana akiwa yupo kwenye mambo yake?
Inategemea kwa sababu iko miziki aina nyingi, na manake kila aina ya muziki inategemea aina ya mazingira. Kwa hiyo inategemea nipo kwenye mood gani na kwenye mazingira yapi ndo nisikilize aina ya muziki husika. Kwa mfano, naweza kukwambia mimi napenda hip hop na wasanii wangu bora au muziki ambao napenda kusikiliza wa bongo ni muziki wa Weusi. Umeelewa? Ni wana hip hop Weusi, Fid Q, Roma kwa maana ya na Stamina ni wasanii ambao mimi napenda kusikiliza nyimbo zao. Kwa hiyo nikiwa kwenye mood ya hip hop, mood ya kuhitaji vibe, nasikiza nyimbo za hip hop na hao ndo wasanii ambao napenda kusikiliza nyimbo zao.
Kitu gani ambacho kinakukera kwenye mziki wetu wa hip hop hapa Tanzania?
Mimi so far sina kitu ambacho kinanikera sana kwa sababu wana hip hop wote wanaimba nyimbo ambazo zinakuwa na ujumbe ambao unahusiana na maisha yetu ya kawaida. Watu wa hip hop mara nyingi wanafocus sana kwenye kutengeneza lyrics au kutengeneza mziki wenye ujumbe ambao unahusiana na maisha ya kawaida yanayomuhusu mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo wanalifanya, na kusema ukweli mimi linaniimpress na kunifanya niwasikize, wanakuwa na ujumbe ambao unahusiana na maisha yetu ya kawaida kila siku. Kwa hiyo siwezi kusema wananiboa kwa aina ya muziki unaoimba na aina ya ujumbe unaotengeneza. Mimi unanifurahisha, na ndio maana nimekwambia toka mwanzoni napenda kusikia nyimbo zao kwenye upande wa hip hop au wasanii niliokuuliza. Namsikiza Diamond Platnumz, namsikiliza Harmonize, event ya Harmonize leo, Ben Pol, Jux, na wasikiliza wasanii mbalimbali, Sarafina, Nandy, na kulingana na mood na mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo hip hop naisikiliza nikiwa kwenye mood ya hip hop, naipenda kuisikiliza.
Kwenye mziki wa hip hop kwa Afrika, wakisema mtafute rapa ambaye anarapu vizuri kwa Kiswahili, uoga wanamchukua Khaligraph kutokea Kenya.
Khaligraph Kenya, yeah.
Yeah. Kwa nini sisi wa Tanzania tunasahaulika?
No, inategemea, kuna mambo mengi sana. Unajua kwenye international arena kuna vitu vingi ambavyo vinakufanya msanii uweze kuwa recognized internationally. Lazima upromote mziki wako kutoka kwenye mazingira ya kinyumbani utambulike kimataifa. Yawezekana Khaligraph Jones ana upromote mziki wake kwenye majukwaa ya kimataifa, ndio maana mziki wake unatambulika kimataifa. Kwa hiyo ikifika kwenye moment ambayo watu wataka ku recognize mziki ambayo unatambulika kwenye level za kimataifa kwenye ukanda wetu wa East Africa, muziki wake unakuwa unatambulika kirahisi sana na watu ku recognize. Maybe ni changamoto ambayo wanamuziki wetu kwenye nchi yetu ya Tanzania waichukue na wao waione ni sehemu ya kulearn na kuwapa changamoto ili kufanya muziki wao utambulike nje ya mipaka ya Tanzania. Siamini kwamba Khaligraph Jones ni msanii bora kuliko wa Tanzania, amini kuliko wanamuziki wa Tanzania, lakini kwa sababu ya namna ambavyo wamefanya muziki wake kutambulika nje au kimataifa, umewapa hiyo age. Kwa maybe hata wanamuziki wa Tanzania kwenye upande wa hip hop wanahitaji kupromote muziki wao kutoka nje ya mipaka ya Tanzania uweze kutambulika na waweze kuwa recognized internationally.
Au unahisi kwenye maandishi atakuwa hapo vizuri, Khaligraph atakuwa yupo vizuri kwenye maandishi?
No, maana nikakwambia ili muziki wako utambulike kimataifa ni lazima ufanye research, ujue soko unalo target inahitaji nini.
Mfano, ukitengeneza ujumbe ambao uko exclusive kwenye mazingira yetu ya Kitanzania, huo mziki unaweza ukaiti Tanzania, lakini ukisema uende huo mziki uimbe Kenya, uimbe Nigeria, uimbe Cameroon, Ivory Coast, hautakuwa relevant kwa sababu maudhui yake ni kwa ajili ya soko la Tanzania. Kwa hiyo unavyozungumzia mazingira ya kutengeneza mziki ambao utakuwa recognized internationally, hata wakati unautengeneza wawaze kutengeneza maudhui ambayo yatakuwa na keta soko la kimataifa, sio soko la ndani peke yake.
Na kwenye tuzo pia ni ngumu sisi kusikia msanii wetu wa hip hop amechukua tuzo, ujue. Ngumu mno. Hata kwenye tuzo pia tunasahaulika huko.
No, kwa hiyo issue ya tuzo ndo ina vitu vinaendana, ni kama ni vinasaba ambao vinaendana pamoja, sio? Hauwezi ukachukua tuzo ya kimataifa kama mziki wako utambuliki kimataifa. Ili mziki wako utambulike kimataifa, manake ni lazima uwe na maudhui yanayoendana na soko la kimataifa. Kwa hiyo huwezi uka expect kupata tuzo kimataifa kama mziki wako ni local relevance. Sawa?
Dauda anapenda miziki pia, na leo tumesimama katika engo ya music. Mimi nataka uniambie, kumekuwa na rumors ama malalamiko kwamba hizi tuzo kubwa za Kiafrika kuna baadhi ya watu ambao wanapata kupitia mifuko, yani wanazinunua. Kwa uzoefu wako, hichi kitu kweli kipo unavyohisi
Iko kitu kipo na kuhakikisha kwa 100%.
kwamba wanazinunua tuzo?
Namna sasa mchakato wa kuzinunua hapo ndo kuna issue. Kununua, watu wengi wanavyotafsiri ni kwamba unachukua mpunga mfukoni unampa mtu ili akupe kitu. Lakini kuna namna nyingine pia ya kununua kiprofessionally. Kwa mfano, unapotoa nyimbo au unapotengeneza mziki wako, unakuwa na mpango kazi mziki wako uwafikie watu wa aina gani. Sawa? Kwenye mazungumzo yetu mwanzoni kwa nazungumzia ukiwa na mpango wa mziki unaotoa ufikie watu wengi barani Afrika, kwa maana ni mziki ambao unaotengeneza ili uweze kukidhi mahitaji ya soko la kimataifa, ndo utawafanya watu kwenye soko la kimataifa waweze kurecognize. Sawa? Ni lazima kuna mambo mengine yanafanyika behind the scene kiprofessionally. Kwa mfano, issue ya promotion ya wimbo unapoutoa, promotion strategy haimaanishi kwamba wimbo mzuri ndio unaweza kutoka na ukatambulika kimataifa. Ukiwa na mbinu nzuri ya kupromote wimbo wako, unawezekana usiwe relevant kwa maana ya watu ambao ni wasikilizaji, lakini ukiwa na mbinu nzuri sana ya kupromote muziki wako na kuufanya uwe relevant kwa watu wahusika ambao umewatengenezea, ukakutoa. Sawa? Kwa hiyo kwenye hiyo issue ya kununua ni perception ambayo kila muhusika anaweza kufikiri kwamba ina make sense. Kwangu mimi ndio maana nikakwambia toka mwanzoni kununua inawezekana, lakini sio ile perception watu wengi wanafikiria kwamba unatoa hela mfukoni unampa DJ apige nyimbo, unatoa hela mfukoni unampa DJ wa radio, DJ wa TV, DJ wa kwenye clubs ili wa play wacheze wimbo wako. Lakini una mpango gani mkakati wa kufanya nyimbo yako ichezwe kwenye maeneo yote husika? Hiyo ni mbinu ambayo inatengenezwa before, kabla hujatoa nyimbo, kwamba nyimbo yangu nataka watu waisikilize Afrika. Lazima ujue ianze kwenye utunzi, kwenye tunzi. Je, unaweza kuwa na hela nyingi lakini nyimbo yako ukaitengeneza soko la Nigeria isiwe relevant kwa soko la Nigeria, hata ukiwa na mabilioni ya dola haita make sense.
Tusimame kwenye utunzi hapo. Unaridhishwa na utunzi wa wasanii wetu? Tunzi zao, kwamba una uwezo wewe wa kukaa sasa hivi na kukaa na wanao mkasikiliza nyimbo mkamaliza hapo mkacheka mkafurahi kama kawaida bila ya kumfukuza mtoto kwamba nenda nje mara moja.
No, inategemea na mazingira. Unajua kuna kila msanii anapotoa kutoa nyimbo anakuwa ana lengo lake, ana mpango kazi na ana lengo. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kusema siriziki. Nitakwambia narizika kwa sababu sio nyimbo zote zinazotoka mimi nazikubali. Sawa? Kuna baadhi ya nyimbo ambazo mimi nazikubali. Kwa hiyo maana yake mimi kwa swali lako mimi nitakujibu kwamba tunzi za wasanii wa Bongo nazikubali na kuna baadhi ya tunzi sizikubali. Lakini kwa swali lako mimi nitasema mimi nazikubali kwa sababu kuna sehemu sio zote mimi sizikubali.
Zipi ambazo zikubali?
No, sizikubali zile ambazo zinakuwa zinazungumzia unajua kwa mfano matusi. Sio lazima kutukanie tusi ya nguoni ili uweze kujua mimi natukana. Ila unaweza kutumia tafsida kwa mtu yote wa kawaida akajua huyu umetukana.
Lakini sasa hivi vijana wamekuwa wagumu mno kwenye kutumia tafsida. Yaani ndio wanatumia tafsida, lakini hata zile tafsida zenyewe ni nyepesi mno.
Ni nyepesi kweli kama ulivyosema, kwa sababu chochote unachokifanya kwenye eneo lolote inahitaji ubunifu. Kwa hiyo the less the creativity, the less the impact.
Shaffih Dauda tuko naye leo kwenye Engo ya Entertainment. Mimi nataka uniambie kuhusiana na ujio wa tuzo. Vipi, zimekuja kwenye wakati sahihi kabisa?
No,
Mchakato pia unaufuatilia kidogo?
sio wakati sahihi, yani zitakiwa ziwepo muda wote, ila kwa sababu ya changamoto za hapa na pale ndo zilisababisha tuzo zisiziwepo, lakini ziliwahi kuwepo. Ilikuwa ni idea bora kabisa toka wakati ule marehemu James Dando alipokuja na hilo wazo la tuzo za kurecognize wasanii waliofanya vizuri kwenye muziki wetu, kiwanda cha muziki wa Tanzania. Ilikuwa ni idea nzuri ambayo ilianza, baadaye iliposimama ilikuwa jambo jema. Kwa hiyo inaporejea tena hiyo idea kuwa resume, naamini kila mdau anayefuatilia muziki wa Tanzania atakuwa amefurahishwa na ujio tena wa hizi tuzo za muziki.
Na mchakato vipi unavyoenda, umefurahishwa nao pia?
Lazima niwe mkweli, sijafuatilia sana huo mchakato unavyofanyika, kwa sababu mimi I'm not so much into technical issues za muziki. Mimi ni kama mdau, kama shabiki yote. Kwa hiyo issue za mchakato ni zinahitaji utaalamu. Kina Askofu TZA, kina B12, kina Damu Mchomvu, kina Lil Ommy, nafikiri ndio eneo lao, na wao wanaweza kuwa kwenye position ya kutoa the best opinion ya kuhusiana na mchakato jinsi ulivyofanyika, kwa sababu ndio eneo lao. Mimi sipo sana kwenye hilo eneo, kwa hiyo ni ngumu sana kucomment.
Kuna baadhi ya wasanii inasemekana kwamba tayari wanataka kujiondoa kwenye hizo tuzo, kwamba sisi tumekaa muda mrefu kuzisubiria, lakini wao wanataka kujiondoa.
Ni swali zuri sana hilo. Unajua wasanii wa Tanzania ni wale wengi wako selfish sana, na wao wanachokiwaza kwamba ukishiriki kwenye mchakato wa tuzo ni lazima ushinde tuzo. Hawawazi matokeo chanya yanayotokana na mchakato wa tuzo. Mchakato ukiwaza kwamba mchakato wa tuzo unasaidia vipi industry, na wewe kama msanii individual kwa kushiriki kwenye mchakato utaleta matokeo gani chanya kwenye industry, hilo ndio jambo la msingi. Ila kwa sababu wasanii wengi wa Bongo wanajiwaza wao kwamba kwa sababu kuna huu mchakato na kuna categories mbalimbali, basi ukiwa nominee kwenye category, yeye anawaza lazima ashinde achukue tuzo pale mbeleni kwenye stage. Lakini akiwaza kwamba mchakato wa tuzo unaleta matokeo gani chanya kwenye jamii na kwenye industry nzima, hawezi kujitoa. Nikupe mfano kwa Nigeria kwa mfano, ukiangalia wa Nigeria wengi ambao ni wasanii wakubwa ni wasanii ambao wanajali kiwanda na wanajali industry ya muziki kwenye nchi yao ukue, na ndio maana sio jambo la ajabu kumuona Wizkid anafanya show O2 Arena London, sawa? Kwenye show yake, kwenye stage yake unamuona Burna Boy, sio? Unamuona Rema, unamuona sijui msanii gani ambaye anachipukia. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye ajiwazi yeye kwamba hii ni show yangu mimi nataka nifunike. Ni kweli show inajaza. Ile show ya O2 Arena ya Wizkid alifanya show kwa siku 3, lakini zilikuwa sold out baada ya kutangaza zile ticket ndani ya siku 4 zote zimejaa. Lakini angalia kwenye production ya show, anapanda Burna Boy, anapanda Rema, anapanda sijui wasanii mbalimbali ambao bado hawajakuwa wakubwa Nigeria. Kwa nini? Kumwona Burna Boy ni one of the top artists wa Nigeria kwenye jukwaa ambao yeye ni ndio analimiliki, maanake ametoa opportunity kwa msanii mwenzie kutoka Nigeria mkubwa kama yeye, lakini still bado anatoa opportunity kwa wasanii ambao wanahitaji platform ili watambulike kimataifa, wanaochipukia, anawapa nafasi kwenye show yake pia waweze kuonyesha uwezo wao. Hiyo inaonyesha kwamba wameungana pamoja, pamoja na kwamba ni show ya kwake, lakini anawaza maslahi mapana ya kiwanda cha muziki kwenye nchi yake.
Tukisema kwamba wasanii wetu ni wabinafsi tutakuwa hatujakosea.
Ndio hicho nilichokuwa nakizungumzia. Wasanii wetu wengi wana binafsi kwa sababu wanajiwaza wao kwamba ukiwa wewe upo kwenye kiwanda, wewe ndio wewe namba moja, wewe ndio watu wakuzungumzie. Hawazi maslahi ya kiwanda, anawajiwaza yeye binafsi, lakini end of the day asaidii industry.
Imechangia pia game yetu kufa kwa maana hiyo. Kwa sababu comparing to North Africa huko au ama West wametupita wenzetu.
Yeah. Na lazima ife kwa sababu huo binafsi uko wa aina tofauti. Sawa. Ukiwaza matokeo chanya ya industry, maana yake utakuwa tayari pia wewe kuwekeza kwa faida ya kiwanda. Ila wasanii walio wengi wanawaza wao wanufaike kuliko wao kuwa sehemu ya kuwekeza resources zao ambazo zitasaidia kiwanda kukua.
Fanya hivi, unahisi kwa nini wasanii wetu wanakuwa wabinafsi? Sababu kubwa hasa hapo nini?
Lack of knowledge na lack of exposure.
Waambie kwa Kiswahili waelewe.
Wanakosa uelewa wa elimu ya biashara ya muziki na kukosa exposure, tunasemaje? Kukosa elimu ya kustadi soko linahitaji nini. Umeelewa? Wakiwa na elimu ya kuelewa kwamba soko linahitaji nini, hakutakuwa na sababu ya kushindana kwenye maslahi ya kusababisha mziki ukue, kwa maana kufanya kiwanda cha mziki kiwe kikubwa. Kikiwa kikubwa, maanake mahitaji au demand itakuwa ni kubwa, na watatengeneza keki kubwa ambayo haitakuwa ni keki kwa maslahi ya msanii mmoja. Ni keki kubwa ambayo kila msanii ataenda atakata, atakula, ataiacha, mwingine atakuwa ataiacha. Kwa faida itakuwa ni ya wengi kuliko kuwaza kutengeneza kikeki kidogo ambacho utakiweza kukila wewe peke yako ushibe, afu wengine wasile.
Unaamini kwenye existence of labels?
Existing?
Of labels.
Of course labels inasaidia mimi ninavyoamini, mimi sio mtaalamu sana wa muziki. Ila labels naamini ni inasaidia ku label kazi yake ni kuscout talent mpya na kuzidevelop na kuzifanya ziwe kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwenye labels kwa sababu inasaidia kwenye kuongeza na kwenye kusaidia kukuza kiwanda cha burudani, kwa sababu wanatengeneza wasanii na kuwafanya wawe wakubwa na baadaye wasaidie.
Kwa nini wasanii wakishatoka kwenye lebo wanasema kwamba walikuwa wakinyonywa?
Ndio binafsi ambayo tumezungumzia toka mwanzoni, kushindwa kuelewa kwamba kuna mtu, kuna kampuni, kuna mdau ambaye anakuwa sehemu ya mchango wa kufanya uwe mkubwa, na walio wengi akishakuwa wakubwa haoni umuhimu wa mdau, haoni umuhimu wa ndugu jamaa ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni sehemu ya kumfanya kuwa pale alipokuwa. Ubinafsi ndio unasababisha mambo yote.
Mimi sikujua kabisa kwamba huku unapo kidogo knowledge hiyo unayo in deep kiasi hicho kwenye upande wa entertainment.
Ah, kweli nimekufurahisha eh? Appreciate.
Mimi nataka uniambie source ya maarifa yako yote hiyo ni nini?
Ah, sijui kama nina maarifa. Unajua ni ngumu sana kwa mtu kujijaji, eh? Sawa. Kama unahisi mimi na maarifa, nafikiri ni wewe mwenyewe umeweza kuniona, ila ni ngumu mimi kusema na kujitathmini kwamba mimi na maarifa. Sijajua nilichokizungumza kama kimekusatisfy kwa kiasi gani. Kama umehisi kimekusatisfy, kimekuridhisha na kimekupa hiyo room ya kuhisi mimi na maarifa, naomba ishie hapo. Nisingependa mimi kujijaji.
Unajisikiaje mtu anapokuwa anakuhofia? Yaani yupo kwenye either taasisi yake ama yupo kwenye harakati zake, lakini anafanya vitu vyake kwa kumhofia Shaffih Dauda.
Hiyo nafikiri ni hulka ya Watanzania tuliokuwa wengi, na Watanzania hatuna utamaduni wa kuappreciate kwamba mtu fulani ana uwezo wa kufanya jambo fulani, basi umkubali na upige saluti kwamba huyu ana uwezo, ila mara nyingi sisi tuna 8, na hiyo ndo sababu kubwa pia ya wasanii wetu wengi wana mabifu, hawakubaliani, yani hawashindani, bali wanawekeana mazingira magumu ya kukwamishana. Ni kwa sababu ya nature ya sisi wa Tanzania kwenye Industry tunaokuwepo hatuona utamaduni wa kukubaliana, ku appreciate kwamba huyu mtu anaweza, na wewe umahiri wake uuchukulie kama ni changamoto chanya ya kufanya upate room ya kulearn ili na wewe uweze kupiga hatua kwenye eneo hilo hilo. Lakini mara nyingi tuna watu ambao tuna hate, ni watu ambao hatufurahishwi na mafanikio ya mtu mwingine.
What?
Kwa hiyo ndo tulivyo, labda atokee mtu ambaye atatusaidia kufanya, kutuwezesha na kutufanya tuwe na kutufungua fikra zetu ili tuamini kwamba tukiwa wengi tunatofautiana vipaji, tunatofautiana uelewa.
Kwa mfano wa Tanzania tunachukuana hapa Watanzania milioni 30, tunakwambia uende ukawe rais kwenye taasisi fulani.
Unasema?
Kwa mfano tunachukuana Watanzania milioni 30 hapa, tunakutaka wewe uende ukawe kwenye taasisi fulani ukawe rais. Unaweza ukakubali nusu ya Watanzania wakitaka hivyo?
No, mimi huwa naishi na nikupe, yani mimi ni aina ya mtu ambaye anaishi kwa ajili ya kwa ajili ya yani kinachonifanya ni fly kwenye maisha yangu ni pale ambapo jambo ambalo nahitaji nilipata au nilifanye linafanikiwa. Kwa hiyo sio aina ya mtu ambaye naweza ku lose focus kwa sababu ya mazingira yanayonizunguka au kwa sababu ya kundi fulani la watu kutaka mimi nende njia fulani wakati mimi nahisi njia yangu hapa ni sahihi. Kwa hiyo kukujibu swali lako, siwezi kukubali kwa sababu ya mahitaji ya watu mimi nikafanye jambo kwa ajili ya kuwafurahisha wao. Mimi nafanya jambo kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu inanitaka niweje. Ikitokea moment jambo ambalo nafsi yangu inalitaka afu na the majority wanalitaka, tutaenda pamoja. Ila kama nafsi yangu haiendani na mahitaji ya watu, siwezi kudiriki kulitimiza kwa sababu ya mahitaji au kuwafurahisha watu fulani.